Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bana, kwa moyo mkunjufu kabisa tuanze kusema shukran na asante za nguvu kwa wewe ambaye umekubali kukungua vocha yako na kuwa unaendelea kufuatilia video zetu ambazo tunakuwa tunaposti kila siku kwenye YouTube channel yetu. Pili ni kushukuru na niseme shukrani kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na kama unatazama video hii alafu bado hujasubscribe, bila shaka utakuwa unapoteza haki yako ya msingi kabisa kabisa. Kitu cha pekee tu ambacho unatakiwa kufanya wakati unapokuwa unatazama video yako, hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya gusa hayo maandishi, alafu kuna alama ya kengele itatokea. Fanya gusa hiyo alama ya kengele pap, na ukishafanya hivyo ndo utakuwa miongoni mwa watu wa mwanzoni kabisa kabisa kuwa wanapata taarifa ya video zote ambazo tunakuwa tunaziposti kila siku hapa hapa kwenye YouTube channel yetu. Yes, bana, kwa kuwa tumezamilia kabisa kabisa kukuletea taarifa ya habari kwa kina ya matukio na visa pamoja na mikasa yote ambayo inakuwa inatokea kila siku ulimwenguni. Naposema ulimwenguni hapa nakuwa namaanisha matukio yote ambayo yanakuwa yanatokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. So nikutoe wasiwasi na nikusii tu ya kwamba kwa habari na taarifa kamili kamili ya habari zote hapa hapa Nyundo TV ndio sehemu sahihi. Kitu cha pekee tu ya kwamba kila siku napaswa ufuatilie ama utembelee peji yetu ya YouTube ya Nyundo TV ili mradi tu uje kuangalia kwamba kitu gani kipi ambacho tumeweza kukiposti. Na kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Maulid Kitenge aliweza kuposti taarifa ya msiba juu ya msanii wa muziki wa taarabu. Na kwenye peji hiyo ya Instagram Maulid Kitenge alienda mbali zaidi akaandika kwamba msanii wa muziki wa taarabu Amina Rashidi au almaarufu Amina Mnyalu amefariki dunia. Na taarifa za pekee ambazo tumeweza kuzipata, sababu ambayo imepelekea kifo cha Amina Mnyalu ni alikuwa anaugua maradhi ya pressure, na muda mrefu sana Amina Mnyalu alikuwa anaugua maradhi hayo, na mpaka mauti unamfika Amina Mnyalu alikuwa amelazwa kwenye hospitali ya Mtoni kule Kijichi, ambapo alikuwa anaendelea kupata matibabu yake ya ugonjwa huo wa pressure. Na Amina Rashidi ama almaarufu kama Amina Mnyalu ni miongoni wa wasanii wa muziki wa taarabu ambao wameweza kupitia bendi nyingi sana nchini Tanzania, na miongoni mwa bendi ambazo Amina Mnyalu ameweza kuzifanyia kazi ni ile pamoja ya bendi ya Kings Modern Taarabu. Bendi nyingine ambayo Amina Mnyalu ameweza kuifanyia kazi ni ile bendi ya Tanzania Moto. Baada ya hapo alikuwa ameweza kwenda kwenye bendi nyingine ambayo ilijulikana kwa jina la ya TMK. Bali na hiyo tena Amina Mnyalu aliweza kuifanyia kazi bendi ambayo ilijulikana kwa ya Moto Bendi, na mwisho kabisa mpaka umauti unamfika Amina Mnyalu alikuwa anafanya kazi kwenye bendi ya Nakshi Nakshi Modern Taarabu. Yes, na ni miongoni mwa nyimbo ambazo Amina Rashidi au almaarufu kama Amina Mnyalu alikuwa ameimba kwenye uhai wake, na ni pamoja na ile nyimbo ambayo ilitambulika kwa jina la Aliyekwambia na Yeye Kaambiwa, ambayo alikuwa ameimba akiwa kwenye bendi yake ya Nakshi Nakshi Modern Taarabu, ambapo nyimbo nyingine ni Usifosi Kupendwa. Hii nyimbo aliimba akiwa kwenye bendi ya TMK Modern Taarabu. Na nyimbo nyingine ambayo Amina Rashid ama Amina Mnyalu alikuwa ameimba ni ile nyimbo ambayo ilitambulika kwa jina la Nakshi Nakshi, ambayo na yenyewe alikuwa ameimba akiwa kwenye bendi ya Nakshi Nakshi Modern Taarabu. Yes, mwili wa marehemu Amina Rashidi ama almaarufu kama Amina Mnyalu uliweza kusafirishwa siku ya jana kutoka mkoani Dar es Salaam na kuelekea mkoani Iringa kwa baba yake mkubwa tayari kwa ajili ya mazishi. Kitu pekee tu kwamba kwa wapenzi wote wa muziki wa Amina Mnyalu ama wapenzi wa muziki wa taarabu, kitu pekee ambacho takiwa kufanya ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu apate kumpa kauli thabiti wapo kaburini. Bali na hivyo wanapaswa kuiombea ama kuipa moyo familia yake katika kipindi hiki kigumu pamoja na kuifariji. Mwisho kabisa ni kukumbushe tu kwa taarifa kamili kuhusiana na lolote ambalo litakuwa linajiri juu ya msiba huo wa Amina Mnyalu, tutakusogezea hapa hapa Nyundo TV. Na kama ulitazama video hii alafu ukasahau kusubscribe, Bonyeza batani nyekundu hapo chini ya video yako ambayo imeandikwa neno subscribe, kisha itatokea alama kengele, gusa na hiyo alama kengele. Na mwisho wa hii habari tunakuwekea kipande cha nyimbo ambapo ni moja ya nyimbo ambazo ameweza kuimba marehemu Amina Mnyalu.
Nakata nini? Hii hapa tayari. Tuko hapa live sehemu ya baba watoto, mume wake Aisha Masanja, sehemu ya biashara. Kuna makabati pale, kuna dressing table, pisha amigo, pisha basi watu waone. Kuna dressing table matata za kisasa, mtoto wa kike. Kuna makabati amazing pale, ukihitaji unaweza ukamtafuta Aisha Masanja kama mwimbaji au ukamtafuta mwenyewe Facebook Arafati Mchamba, utapata vitu amazing. Mimi nishajipendelea, nishacha nakata nini? Hii hapa tayari. Tuko hapa live sehemu ya baba watoto, mume wake Aisha Masanja, sehemu ya biashara. Kuna makabati pale, kuna dressing table, pisha amigo, pisha basi watu waone. Kuna dressing table matata za kisasa, mtoto wa kike. Kuna makabati amazing pale, ukihitaji unaweza ukamtafuta Aisha Masanja kama mwimbaji au ukamtafuta mwenyewe Facebook Arafati Mchamba, utapata vitu amazing. Mimi nishajipendelea, nishacha nakata nini? Hii hapa tayari. Tuko hapa live sehemu ya baba watoto, mume wake Aisha Masanja, sehemu ya biashara. Kuna makabati pale, kuna dressing table, pisha amigo, pisha basi watu waone. Kuna dressing table matata za kisasa, mtoto wa kike. Kuna makabati amazing pale, ukihitaji unaweza ukamtafuta Aisha Masanja kama mwimbaji au ukamtafuta mwenyewe Facebook Arafati Mchamba, utapata vitu amazing. Mimi nishajipendelea, nishacha nakata nini? Hii hapa tayari. Tuko hapa live sehemu ya baba watoto, mume wake Aisha Masanja, sehemu ya biashara. Kuna makabati pale, kuna dressing table, pisha amigo, pisha basi watu waone. Kuna dressing table matata za kisasa, mtoto wa kike. Kuna makabati amazing pale, ukihitaji unaweza ukamtafuta Aisha Masanja kama mwimbaji au ukamtafuta mwenyewe Facebook Arafati Mchamba, utapata vitu amazing. Mimi nishajipendelea, nishacha